Sogea kwa hivi kidogo, wenyeji wetu watukaribishe. Ni wazee wetu wa Chunya mjini, ni wazee, ni wazazi, lakini pia ni walezi. Tulikuwa na kikao nao, lakini tukasema katika yale mambo ambayo makubwa yamefanyika ndani ya wilaya ya Chunya, na wawe sehemu ya kuona na wawe mashuhuda, lakini pia wawe mabalozi wazuri wa kuweza kuelezea chuo chetu cha ufundi cha VETA, lakini pamoja na kwenda kukitangaza huko ili tuweze kupata wanafunzi waliokuwa wengi zaidi. Kuna watu wako Chunya mjini na wengine ndani ya wilaya ya Chunya, lakini hawana taarifa juu ya uwepo wa chuo kwamba kimekamilika na sasa kinaanza kudahili wanafunzi. Kwa kupitia wazee hawa, hii kwako ni uwanja mzuri wa kujitangaza pia. Hawa wakitoka baada ya kwenda kutangaza magazetini na wapi, kuwaambia hawa nakuja kupitisha na hawa wakaona, kwako unakuwa umejitangaza vizuri zaidi, na imani baada ya ziara hii utaanza kuona watoto wengi zaidi wataweza kufika.
Wazee wetu wa Chunya, tunafurahi sana jinsi mlivyotutembelea. Nami niko mbeleni kwenu hapa kwa ajili ya kuelezea machache ambayo yanahusiana na chuo. Kiongozi mbunge, katika chuo chetu tuna kozi 5, lakini miongoni mwa hizo kozi tumeanza na kozi 3 ambazo ujenzi,
Sikilizeni maelekezo huku jamani, sikilizeni maelekezo.
ushonaji na umeme wa majumbani.
Mbele kwanza.
Kwa sasa katika hiki chuo kina wanafunzi 20. Baada ya kuwa kimeanzishwa mwezi wa 3, tumebahatika kupata wanafunzi 20. Katika wanafunzi hao wamegawanyika mgawanyiko wa kozi 3. Kozi ya umeme ina wanafunzi 14, umeme wa majumbani, lakini kozi ya ushonaji ina wanafunzi 2. Kozi ya ujenzi ina wanafunzi 4.
Wa Chunya kwa sehemu yao ndo hawa. Nikushukuru wewe Mheshimiwa Mbunge kuwafanya hawa wananchi kufika katika eneo la mali yao, na nategemea kwamba wengi wetu ndio leo wengi tumefika, si ndio? Sasa haya majengo pamoja na yote mnayoyasikia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee! Ndio maana mtoto wetu tunasema tunaye mtoto, na leo tumesema hapana, tusiseme tu maneno, twende tuwapeleke wenye mali. Mkiona kama hivi, na nafasi sasa ya kutushauri au ya kumshauri yeye.
Mtazamo niliouona leo hii katika kwa yangu yote, sikutegemea kwamba hiki kitu naweza nikakiona katika wilaya ya Chunya. Nilikuwa naangalia kwenye TV na kwenye magazeti, lakini kumbe kukiona leo Chunya, kweli Chunya inasonga mbele na viongozi wetu wanafanya kazi sana sana, mheshimiwa mbunge kwa kutuombea pesa jimboni.
Leo tumeweza kutembelea VETA ambayo iko wilaya ya Chunya, kata ya Mbugani. Hususan tunaweza kumpongeza mheshimiwa wetu mbunge wa wilaya hii ya Chunya kuweza kuwatoa wazee wetu hawa ili waweze kujionea mambo yanayoweza kutekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeweza kutembelea majengo kadha wa kadha, tumeangalia karakana pale iko vizuri. Vivyo hivyo tumeweza kuangalia majengo ya mabweni ya wasichana na watoto wa kiume wako kwenye maeneo mazuri. Hivyo tunaweza kumshukuru mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Lupa.
Leo tulikuwa na kikao na wazee wa wilaya ya Chunya ambacho tuweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na changamoto lakini na maendeleo yaliyofanyika na mustakabali wa wilaya ya Chunya. Pamoja na hayo, niliweza kueleza utekelezaji wa ilani ambao tumefanya katika kipindi cha miaka 4 ambayo tulikuwa madarakani katika nyanja na sekta mbalimbali ambazo wao wameweza kuona kwa macho. Lakini kana kwamba haitoshi, katika utekelezaji wa ilani tumeweza kuona namna ambazo fedha nyingi za miradi ya maendeleo tumeweza kupokea ndani ya wilaya yetu ya Chunya, na kipekee tunampongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi ambazo leo wazee baada ya kuwaelezea wameweza kuona kwamba ni kama maajabu yameweza kufanyika. Lakini pamoja na hayo, tuweza kupata nafasi pia baada ya kuwaelezea yale ambayo yamefanyika ndani ya wilaya yetu ya Chunya kuweza kwenda kutembelea ile miradi ya jirani ya kimkakati. Mradi wa kwanza tuweza kutembelea chuo cha VETA ambacho kimegharimu zaidi ya bilioni 2.5. Ni fedha nyingi sana. Wameweza kuona, lakini wengi walikuwa wanasikia, leo wameweza kujionea na wengi wameweza kushangaa. Kwa hiyo hili kwetu wametuma salamu kubwa kwa Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kumshukuru na